Mimi binafsi Arajiga akichezesha nitajua tu kwamba Simba wataonewa, na namwambia kwamba sina uwezo wote wa kumzuia asichezeshe, lakini akichezesha tutakuwa tunamuona. Unaona, kuna mechi hapa mtakumbuka wengine wadogo wenyewe miaka 30 iliyopita tuliacha mpira half time tukatoka. Mechi alikuwa anachezesha marehemu refa wa zamani Hafidh Ali. Tulitoka dakika 30 na nusu saa, lakini tukacheza naye kombe la Afrika Mashariki tena na refa huyo huyo. Tulimwonya kwamba ukituletea uchezo sisi tutatoka. Kwa hiyo siku ile kama watu wa Yanga ambao wako wazima waliona kwamba dakika 20 Ben Mkapa akapewa kadi nyekundu na Mzirai kapewa kadi nyekundu. Lakini marehemu alikuwa ni mpenzi wa Yanga, lakini unapotaka kusema ukweli basi lazima ufanye ukweli. Unaona? Kwa hiyo kama ni huyo tunamwambia kabisa tutakuwa tunamwangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na si kosa we penda, lakini kama ni mzazi unaweza kumpenda mtoto wako mmoja, lakini huoneshi hadharani kwamba na mimi nampenda fulani. Maana watoto wengine wataanza sio kumchukia mama, lakini watamchukia yule mtoto kwamba huyu mtoto anapendwa mama, basi wanaanza kumtesa. Hii mechi ikichezwa refa awe anajua ni mwezi ni.
Ndiyo, Swadakta wa Swadakta, mwanamichezo mwenzetu ni miongoni mwa wanachama nguli kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini alishawahi kuwa mdhamini wa klabu hiyo na mfadhili wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Azim Dewji, mapema leo baada ya kutangazwa mwamuzi wa mchezo kati ya Yanga na Wekundu wa Msimbazi Simba ni Arajiga bwana. Yeye amesema hana sifa na hamuamini kweli kweli kuchezesha dabi hiyo kubwa ya Kariakoo kwa maana akichezesha tu wana imani ya kwamba Simba wataonewa kwenye huo mchezo. Lakini taarifa zinasema ya kwamba kuna kipindi Young Africans walilalamika walibadilishiwa mwamuzi, na wao Simba wanataka kulalamika ili mwamuzi aweze kubadilishwa na asichezeshe yeye mwamuzi huyo Arajiga. Lakini kabla sijakujuza vitu vya ndani kweli kweli vinavyoendelea kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi kumpitisha Arajiga kuwa mwamuzi wa huo mchezo. Wacha kwanza nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matirio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Piga simu nambari ambazo unapata kuziona hapo chini ili ufike kiwandani upate ofa nyingi mno. Na kwa wateja wa kwanza tunagawa bati 10 bure kwa wale wateja ambao watanunua bati kuanzia 80. Fika kiwandani ili mambo yawe mazuri kweli kweli. Mwanamichezo mwenzetu, njoo sasa tukujuze kile ambacho kimepata kutokea nyakati hizi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za ndani kweli kweli. Mzee Dewji yeye ametolewa kama chambo tu kuja kuzungumza juu ya msimamo wa kwake yeye, lakini inasemekana huu ni msimamo wa klabu nzima ya Wekundu wa Msimbazi Simba au hamtaki Arajiga. Wanasema kwamba ni miongoni mwa marefa ambao anawaminya mno Simba wanapokuwa uwanjani wakicheza na timu yoyote. Sasa Simba wameanza kumtumia huyu mzee, lakini taarifa za uhakika zinasema klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaandaa barua kuipeleka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi ili kuweza kutengua maamuzi ya refa huyo kuchezesha dabi ya tarehe 8. Kulikoni na kwa nini? Hizo sababu zitaelezwa ndani ya barua hiyo, lakini mpenyeza taarifa ananiambia ziko sababu nyingi kweli kweli, lakini inasemekana pia wanaogopa kwa sababu inasemekana Young Africans walitabiri baadhi ya viongozi wakubwa kwamba kwenye dabi atakuwa Arajiga, na kama akiwa Arajiga basi mchezo utakuwa mwepesi kwa timu ya Yanga. Hivyo kauli hiyo wameibeba na kuona kwamba kuna fitna ambazo zinapangwa kwa ajili Ya Simba kupoteza dabi hii. Kumbukwe miongoni mwa michezo ambao waliochezesha minne mfululizo ya hivi karibuni, Yanga walipata ushindi kwenye michezo mitatu, refari wakati akiwa ni yeye Arajiga, lakini mchezo mmoja tu pekee ndio Simba wamepata matokeo. Hii pia imekuwa ni sababu kubwa kwa wanasimba kuona Arajiga si sahihi, kwa sababu rekodi zinaonyesha amekuwa akichezesha mara kadhaa, wao wakicheza na Yanga na Yanga kupata matokeo. Lakini taarifa pia zinaeleza ya kwamba wao wamempendekeza refa mwingine kabisa ambaye achezeshe dabi, lakini ikishindikana basi wachague refa mwingine, lakini si Arajiga. Taarifa zinaenda mbali kwa kusema Simba wamewakataa waamuzi wawili. Miongoni mwa waamuzi ambao Simba wamewakataa ni Arajiga pamoja na kijana Ramadhan Kayoko, na yeye ni miongoni mwa marefari ambao Simba wamesema hawawataki hata kuwaona kwenye dabi ya Kariakoo. Simba wanasema Kayoko pia ni miongoni mwa waamuzi ambao wamekuwa na maamuzi ya ovyo kweli kweli Simba wanapocheza na Yanga, hivyo hawamtaki kijana huyo. Shutuma nyingi zimeibuliwa kwa Kayoko. Inasemekana game ya Simba ambayo walifungwa 1-0, Simba walitamani kupata ushindi kwa sababu walikuwa bora na Kayoko aliwanyima penalti za wazi zaidi ya tatu. Sasa Simba inaona kwamba hizi ni hujuma za wazi wazi na haikubariki kwa marefa hao ambao wanaonekana wanaihujumu klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kupewa nafasi ya kuchezesha michezo kadha wa kadha kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara inayohusisha klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kwenye barua yake inaeleza pia Kayoko inasemekana alikuwa na mpango madhubuti na Young Africans kwenye mchezo uliopita kuiumiza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo hawezi kuwa refari ambaye anaweza kuchezesha kwa haki kwenye mchezo wa tarehe 8. Kwa hiyo Simba wao wanapinga marefari wawili wasichezeshe mchezo wao. Ramadhani mwana wa Kayoko, a boy from Tanga, lakini pia hawamtaki mwamuzi Arajiga bwana. Hao ndio waamuzi ambao klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba inaponda, inazuia vikali kweli kweli kuchezesha mchezo wao wa dabi ya tarehe 8. Ikumbukwe dabi ni tarehe 8 ya mwezi huu, siku chache zimesalia. Uwanja ni Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, majira ni saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kitapigwa kweli kweli. Nani kuondoka na ushindi? Tusubiri kuona, kwa sababu ni swala la muda. Lakini wacha nikukumbushe bwana michezo mwenzetu, wakati tunaendelea kuzungumza hapa vizuri kweli kweli, tunapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Bana, kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.